Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyomo duniani. Leo hii nimeamua kuwaletea somo hili ambalo la saa. Somo hili ni zuri sana kujua kwamba jinsi gani ya kumfahamu kwamba shamsi ni nini. Saa ya shamsi ni saa gani? Kwa hiyo leo tutazungumzia saa za wiki na masaa 24 ndani ya wiki moja. Kwa hiyo masaa ndiyo muda husika kabisa na ndiyo utaalamu na uganga utabibu uko hapo wa unajimu. Kwa hiyo wewe mtaalamu ambaye unahitaji kuingia kwenye tiba, wewe mtaalamu ambaye ni mtabibu tayari unatibia na haujui masaa, basi kaa kwa kutulia ili uambatane na mimi Babu Bidabida namba 2 Online TV ili uweze kufahamu jinsi ya kujua masaa. Kuna watu wanajiuliza sana, mtu atakuta kwenye kitabu kimeandikwa kwamba talasimu hii iandike saa ya shamsi. Saa ya shamsi hiyo nenda kaizike muda wa mirihi. Umeelewa? Kwa hiyo ukishaandika saa ya shamsi nenda kaizike muda wa mirihi, basi mtu huyo unayemtaka kwa hakika atapatwa na pigo zito sana, au atafanya jambo fulani. Ama ushamsikia mashehe mbalimbali kwamba nakwambia kombe hili kitu hiki kifanye muda fulani, kifanye muda wa kamal, zika muda wa utwaridi, fanya muda wa mushtara, tundika muda wa zuhura, fanya kazike muda wa zohari. Kwa hiyo haya mambo na imani masikioni mwako, machoni mwako sio mageni haya maneno, lakini tu kuyafahamu ndo nini hiyo. Kwa hiyo leo Babu Bidabida nimeamua nikuletee saa hizi na muda wake na kazi zake, ili kujua tu jinsi gani ya kujikwamua katika masuala ya nini, katika masuala haya. Lakini usisite, hebu nenda moja kwa moja kwenye blogu yangu, andika www.babubidabida.com. Kwa hiyo hapo utajifunza mambo mengi sana kuhusu haya hapa. Naam, kwa hiyo leo tutaanza saa tutaanza siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Siku hizi ukizihesabu unapata siku ngapi? Siku 7. Siku inaanza Jumamosi kuamkia Jumapili. Lakini katika mpangilio uliopangwa tutaanza Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tunamaliza na Jumamosi. Lakini sasa mtu akikwambia kwamba shamsi nini, kamari nini, mirihi nini, utwaridi nini, mushtara ni nini, zuhrat ni nini, zohari ni nini. Kwa hivi vitu kaa kwa kutulia ujifunze leo kwa Babu Bidabida. Nikikueleza kwamba shamsi, mfahamu kabisa shamsi ni nani. Kwa hiyo shamsi ni Jumapili. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba iandike hii saa ya shamsi, kwa hiyo anakuambia iandike hii siku ya Jumapili. Unanielewa hapo? Mtu akikwambia iandike hii au fanya kitu hiki saa ya kamari, ina maana huyo amekuambia kifanye kitu hiki saa siku ya Jumatatu. Mtu akikwambia kifanye kitu hiki muda wa mirihi, choma dawa hii muda wa mirihi, kwa hiyo siku hiyo anakuambia fanya mambo haya siku ya Jumanne. Mtu akikueleza kwamba chota maji au fanya jambo lolote lile, lakini akishakwambia utwaridi, kwa hiyo anakuambia kwamba siku ya Jumatano. Ukisikia mushtara ni siku ya Alhamisi. Ukisikia Ijumaa ama zuhurati ni siku ya Ijumaa. Ukisikia zohari ni siku ya Jumamosi. Haya masaa yako kama unavyoyaona masaa yapo 12 kwa siku, yapo masaa 24 usiku na mchana. Asilimia ya waganga wengi wanajua kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12. Masaa haya hayawapigi chenga. Lakini wengi wanapokuja kukanjangana ni kuanzia hapa saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Hapa ndio watu wanapokuja kuyapuyanga kwa usemi wa vijana wa leo. Kwa hiyo leo Babu Bidabida na kuweka wazi kila kitu, sitokuficha kitu chochote, na nakueleza kwamba maneno haya yanapatikana vipi, vitu hivi vipi. Kwa hiyo hii mada ni ndefu sana. Ni bora kusoma kwa uchache kuliko kusoma kwingi kutokuelewa. Kwa hiyo tusome kwa uchache tuelewe. Kwa hiyo leo tutamchambua Siku ya Jumapili Shamsi tutamchambua vizuri kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ya siku yake ya pili yake, siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tutamchambua kwa uzuri. Kikubwa na kuomba mwanafunzi wangu, chaneli yangu hii ni bado changa sana. Kikubwa na kuomba usubscribe katika chaneli yangu hii, na kuomba ubonyeze kitufe kilichopo chini ya video yako hii ubavu wa kulia, limeandikwa na maandishi mekundu, limeandikwa subscribe, utabonyeza. Ukishabonyeza kikengele hiko kitakuja kinotification hapo, kikengele utakibonyeza. Ukishakibonyeza all notification, utakuwa ni wa kwanza kupata masomo yangu kila nitakavyokuwa nayatoa. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kucomment chini ili kunitia nguvu na mimi kuendelea kutoa masomo nyeti na adhim zaidi. Naam, kwa hiyo leo tutamwanza Jumapili. Utakaposikia saa 1 asubuhi, yani siku ya Jumapili ile saa 1 asubuhi, ni hiyo ni Shamsi. Saa 1 asubuhi ni nani? Ni Shamsi. Saa 2 asubuhi ni Zuhurati. Saa 3 asubuhi ni Utwaridi. Saa 4 asubuhi ni Kamari. Saa 5 asubuhi ni Zohari. Saa 6 ni Mushtara. Saa 7 ni Mirihi. Saa 8 ni Shamsi. Saa 9 ni Zuhurati. Saa 10 ni Utwaridi. Saa 11 ni Kamari. Saa 12 ni Zohari. Kwa hiyo hapa tunakuja kumaliza kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hapa inabadilika siku. Kwa hiyo tunakuja kubadilisha siku kuingia siku nyingine ama usiku wa siku hiyo. Kwa Kiarabu kuanzia asubuhi mpaka saa 12 basi hapo siku itakuwa imekwisha, lakini tutakwenda katika masaa yetu haya tuliyoyazoea, masaa 24. Ina maana hapa saa 12 jioni tunaingia saa 1 usiku. Kwa hiyo masaa haya tutajifunza usiku na mchana. Lakini fahamu kwamba Shamsi, Kamari, Mirihi, Utwaridi, Mushtara, Zuhurat, Zohari, haya ni masaa ama hizi ni siku, lakini siku hizi masaa haya kwa kila siku lazima uyaone haya mambo. Umeona? Kwa hiyo tunakuja kuambiwa kwamba ukiambiwa hivi kwamba muandae, andika talasimu hii saa ya utwaridi, lakini iwe siku ya Jumapili. Saa ya utwaridi iwe siku ya Jumapili, kisha itundike saa ya zohari. Umeona? Lakini iwe siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunakuja kuangalia katika masaa yetu. Kwa hiyo kumbe huyu hapa utwaridi tunakuja kuangalia kwenye hiyo chati na kuomba uandike. Sawa? Kwa hiyo tukija kuangalia kwenye hiyo chati yetu kwamba utwaridi tunampata saa ngapi? Tunampata saa 3 ni utwaridi, lakini pia huyu saa 3 utwaridi tutakuja kumpata tena saa 10 jioni utwaridi. Kwa hiyo ukimkosa saa 3 asubuhi utakuja kumpata saa 10 jioni. Sio nimeeleweka hapa? Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba iandae hii siku ya utwaridi, ina maana siku ya Jumatano. Kwa hiyo wewe hauwezi kusubiria mpaka siku ya Jumatano. Kama uzijui masaa ndio utasubiria mpaka siku ya Jumatano, lakini kama unajua masaa kama hapa leo ushayajua. Kwa hiyo mtu akikwambia andaa ili talasimu saa ya utwaridi, ina maana utwaridi anapatikana siku zote. Kwa hiyo Babu Bidabida ameeleza kwamba siku ya Jumapili utwaridi anapatikana saa ngapi? Anapatikana saa 3. Ina maana kama una jambo lako saa 3 unaweza kulifanya, lakini pia ukiikosa saa 3, saa 10 unaweza ukaipata. Umeelewa? Kwa hiyo hapa kutwa nzima unaweza ukampata utwaridi anaingia mara mbili, lakini kila saa kwa siku lazima aingie mara 4, ambaye mara mbili asubuhi, yani mchana, mara mbili usiku. Tunaendelea tena kwenye masaa yetu ya usiku. Tumeshayamaliza masaa ya mchana ambaye tumeishia kwenye zohari, tunakuja kwenye masaa ya usiku. Kwa hiyo haya masaa yakibadilika, aidha umeweka kwa lugha ya masaa 24 au umeweka kwa lugha hii hapa ya masaa 12. Kwa hiyo sisi tutaenda kwenye masaa 12. Ina maana ikishafika saa 1 jioni, yani ile saa 1 usiku, huyo anaingia mushtara. Kwa hiyo ikifika saa 1 ni mushtara, ikifika saa 2 ni mirihi, ikifika saa 3 usiku ni shamsi, ikifika saa 4 usiku ni zuhura, ikifika saa 5 utwaridi, Saa 6 ni Kamari, saa 7 ni Zohari, saa 8 ni Mushtara, saa 9 ni Mirihi, saa 10 ni Shamsi, saa 11 ni Zuhurati, saa 12 ni Utwaridi. Kwa hiyo haya masaa yatakuwa yamekwisha kuanzia saa 1 asubuhi ya siku ya Jumapili mpaka saa 12 asubuhi ya siku ya Jumatatu, ina maana atakuwa Utwaridi mwisho. Kwa hiyo ikishafika saa 1 hapo siku inabadilika, inakuwa ni nini? Inakuwa ni Jumatatu. Anarudi tena nani? Anarudi Kamari. Sijui nimeeleweka hapa. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa tumeimaliza hapa. Lakini mtu atajiuliza sasa, mbona haya masaa humo ndani yamejirudia? Hapana. Haya masaa yamejirudia kwa kutokana na nini? Kwa kutokana na mpangilio ambao sisi tulioupanga. Kwa hiyo tutakuja kuhesabu masaa haya. Masaa yamegawanyika katika masaa 6 6 mpaka 7. Umenielewa? Kwa hiyo masaa yetu yamegawanyika katika mjumuiko wa masaa 7. Kwa hiyo tutakuja kumuingia saa 1 asubuhi mpaka saa 7. Saa 1 asubuhi siku ya Jumapili ni Shamsi mpaka saa 7 mchana ni Mirihi. Kwa hiyo tutakuja kumfanya hivi. Saa 1 asubuhi vile vile ni Shamsi, saa 2 ni Zuhurati, saa 3 ni Utwaridi, saa 4 ni Kamari, saa 5 ni Zohari, saa 6 ni Mushtara, saa 7 ni nani? Ni Mirihi. Kwa hiyo akishakuja saa 7, tukija kwenye masaa 8 anarudi tena ni nani? Ni Shamsi. Kwa hiyo masaa yetu tunakuja kupata yamegawanyika katika masaa 4, yamegawanyika katika masaa 6, yamegawanyika katika masaa 8 mpaka 7 kulingana na nini? Na mwalimu aliyekupangia. Hiyo ni radi yako. Kwa hiyo nimeangalia hii chati ndio nzuri sana kuitumia, ambayo chati hii nimeangalia katika vitabu vingi sana, katika Imam Makbura, katika Imam Ghazali, katika Mjarubati bin Waziri, katika Mjarubati bin Sina, katika vitabu vingi bin Qinana. Kwa hiyo vitabu vingi sana, kila mmoja kaeleza kwa uweledi wake, lakini nilivyokusanya vyote nikaona sahihi kabisa ni chati hii ambayo wewe unayoiona hapa, kwa sababu wengi ndio wameielezea hivi. Kwa hiyo masaa tutahesabu kila saa moja litatawala masaa 7 7. Umeona? Kwa hiyo ina maana saa 1 asubuhi ni Shamsi mpaka saa 8 mchana tutamkuta tena Shamsi. Kwa hiyo hapa saa 8 mchana huyu ameingia Shamsi, ina maana saa 9 atarudi tena nani? Ni Zuhura. Kwa hiyo ina maana ukishampata saa 8 ni Shamsi, saa 9 sisi tutahesabu kwa moja, ina maana tunarudi tena juu. Kwa hiyo Zuhurati saa 8 ni Shamsi, saa 9 atarudi tena Zuhura, ambaye Zuhura huyu alitawala saa ngapi? Alitawala saa 2 asubuhi. Atarudi tena Utwaridi saa 10, ambao Utwaridi huyu alitawala saa ngapi? Alitawala saa 3. Kwa hiyo wewe utashuka vile vile, ina maana utaanza juu kushuka chini hivyo hivyo. Ina maana ukishakuja saa 8 Shamsi utamfuata wa pili yake ambaye aliyetawala saa 2, aliyetawala saa 3, aliyetawala saa 4, aliyetawala saa 5, aliyetawala saa 6, aliyetawala saa 7. Umenielewa bwana? Kwa hiyo akitawala saa 7, huyu aliyetawala saa 7 ndo atakayetawala tena masaa 8 mbele. Sawa, elimu hii ni pana sana. Umeona? Kwa hiyo kama elimu hii ni pana na imani inahitajika utulize kichwa kilichopoa ili uweze kunielewa. Sawa? Kwa hiyo kutwa moja ina masaa 12, lakini siku nzima ina masaa 24. Ndani ya masaa 24 kila mtawala mmoja anatawala masaa 8 8. Umeona? Kwa hiyo masaa 8 ina maana kwa masaa 7. Masaa 7 yakipita lile saa la 8 ndio mtawala mwenyewe anaingia. Kwa hiyo saa 8 la kwanza tunakuja kulipata saa 8 mchana. Ina maana Shamsi alitawala saa 1 asubuhi siku ya Jumapili, atarudi tena saa ngapi? Saa 8 mchana. Ukishakuja kumhesabu saa 8 mchana Shamsi katawala, kwa hiyo tutakuja kumuona tena masaa 8 mbele ukihesabu tena. Kwa hiyo hapa Shamsi saa 8 mchana mpaka saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, ina maana tutampata tena saa 1, saa 2, saa 3 anatawala tena Shamsi. Kwa hiyo ukihesabu kutoka kwenye saa 8 mchana mpaka hapa kwenye Shamsi utakuja kupata ngapi? Ina maana 1, 2, 3, 4, 5, 6, utapata mangapi? Utapata 8. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sisi tunakuja kwamba kwenye saa 8 mchana Shamsi, kwa hiyo atatawala tena nani? Zuhurati. Zuhurati alitawala saa 2 asubuhi, kwa hiyo saa 2 asubuhi anaingia tena saa 9 mchana.
Kwa hiyo ukisha muhesabu kutoka kwenye saa 2 mpaka saa 9 mchana utapata masaa 8. Umeelewa? Na ukihesabu kutoka kwenye saa 9 Zuhura, sawa, Zuhura atatawala tena saa 4 usiku. Na ndio maana nikakwambia kwamba Zuhura kwa siku anatawala mara 4, mara 2 mchana, mara 2 usiku. Kwa hiyo haya masaa yanakwenda hivyo hivyo. Ina maana kwamba Shamsi akitawala asubuhi anakuja kutawala tena saa ngapi? Saa 8 mchana. Saa 8 mchana, saa 9 atatawala Zuhurati ambaye aliyetawala saa 2. Saa 10 atatawala Utwaridi ambaye aliyetawala saa 3. Saa 11 atatawala Kamari ambaye alitawala saa 4. Saa 12 jioni atatawala Zohari ambaye alitawala saa 5. Saa 1 asubuhi atatawala Mushtara ambaye alitawala saa 6. Saa 2 atatawala Mirihi ambaye alitawala saa 7. Saa 2, saa 3 atatawala Shamsi ambaye alitawala saa ngapi hapo? Alitawala saa 8. Kwa hiyo utashuka nayo mpaka utakuja kumkuta nani? Utwaridi. Umeelewa eh? Kwa hiyo kila kwenye masaa 7, saa 8 anatawala fulani. Kwa hiyo ukishapata masaa 8 haya ya mwanzo, haya masaa mengine yanayokwenda mpaka masaa 24 mpaka saa 12 asubuhi hayatokupiga tena chenga. Ina maana ataingia huyu Utwaridi. Umeelewa eh? Kwa hiyo hii ndio saa kwa siku. Kwa hiyo leo na imani nisiwapasue kichwa, tubaki kwenye saa hili la Jumapili. Kama hujaelewa hebu rudia tena katika hii video. Kwa hiyo ukishaelewa rudia mara nyingi nyingi ili uweze kuelewa. Naam, na imani tutaishia hapa ili nisije nikawapasua vichwa. Sawa, hii elimu ni pana sana. Kwa hiyo kama haujaelewa na kuomba urudie tena hii somo kuliangalia, rudia tena hii video, rudisha nyuma, uliplay ili mradi mpaka uweze kuelewa na utajua namaanisha nini. Kwa hiyo tutakuja siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu naye tutamchambua hivyo hivyo kwa uzuri kabisa ili mradi naye uweze kujua masaa yake kuanzia kamari saa 1 asubuhi mpaka saa 12 ya asubuhi siku ya Jumanne ambaye anatawala Mushtara. Kwa hiyo tutaelewa hapo. Kwa hiyo na imani leo niishie hapo. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunauza dawa jumla na rejareja. Kwa watu ambaye wanahitaji vitabu vyangu, njoo ununue vitabu vyangu vingi sana ninavyo, tiba zangu nyingi sana na mambo mengi sana. Kwa hiyo njoo fika dukani kwangu kwa msaada zaidi. Sina mengi ya ziada, wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.